Kuna mabadiliko makubwa sana ya kiutendaji, mabadiliko makubwa ya kinidhamu na maadili. Yote haya yanasababishwa na utashi wa Mheshimiwa Rais katika kulibadilisha jeshi hili, lakini kuwabadilisha hata maafisa, askari na wakaguzi kimtazamo na kifikra. Kwa hiyo sisi tuiahidi serikali, lakini tuwaahidi wananchi wa Tanzania wategemee utendaji uliotukuka, wategemee utendaji mzuri, kwa sababu hatuna kisingizio. Serikali imefanya yake, serikali inafanya yake. Kwa hiyo wajibu wetu ni kwenda kuwatumikia wananchi kwa heshima, kwa uadilifu. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi ninasisitiza na ninaendelea kusisitiza, nchi hii iko salama na tunawahakikishia wananchi na Watanzania wote, chini ya jeshi hili la polisi itaendelea kuwa salama. Wahalifu hawana nafasi ndani ya taifa hili. Uhalifu si sehemu ya maisha ndani ya taifa hili. Kwa hiyo wahalifu kule mlipo, tafuteni kazi ya kufanya. Kazi ni nyingi kabisa. Ukipita huku nchi iko wazi tu, watu wana ardhi nzuri, wakatafute shughuli za kufanya, lakini si masuala ya kihalifu. Na kwa wale wengine ambao hawakuvishwa leo, kwa maana hawakupata nishani hizi, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, kwa weledi mkubwa, nasi zamu yetu itafika siku moja, kwa sifa tutakwenda kupata nishani hizo.
Lazima jeshi letu la polisi lianze kufanya maboresho makubwa katika utendaji wake ili liendane na falsafa na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutoa haki. Lakini pia ni muhimu sana kuendelea kudumisha nidhamu ambayo ni msingi wa utendaji kazi katika jeshi la polisi. Pia kutenda haki kwa wananchi wanaohudumiwa bila upendeleo na kuepuka dhuluma na ubaguzi. Kutoa huduma bora kwa wateja na kuepuka lugha chafu, unyanyasaji na udhalilishaji. Kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi wa kuzingatia taaluma ya jeshi la polisi, pamoja na kuongeza taaluma kwa kufanya mafunzo kazini. Pia kubaini uhalifu kabla haujatendeka na kuzingatia mifumo ya kuzuia uhalifu.
Nchi ilivyotulia kwa uongozi wako, na hasa sisi vyama vya siasa tunakupongeza kwa amani iliyopo katika nchi yetu. Vyama vya siasa vinafanya mikutano ya hadhara, vinaandamana na unawalinda bila bughudha yeyote. Hongera.